Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda bin Baijuka. Na hii ni sehemu ya 36. Ofisi ya Upelelezi Taifa haikuridhika kabisa na hukumu ya mahakama. Ina ushahidi wote kwamba matukio ambayo yalikuwa yakiendelea Kipagamo yamesababishwa na huyu mkuu wa polisi na genge lake. Anaagizwa Noah Kasasa kumuua Sesi, Mwalimu Halidi pamoja na RPC. Sesi na Halidi wanapaswa kuuawa kwa kuwa mapenzi yao yamesababisha kuichafua ofisi ya upelelezi. Imedhihirika sasa kwamba kumtumia Mwalimu Halidi kama shahidi muhimu sana katika kesi ile ambayo na yeye anapaswa kuwa sehemu ya watuhumiwa, ndiyo hasa kilichosababisha jamhuri ishindwe kesi ile. Sababu nyingine kumuua mkuu huyu wa zamani Kipagamo ni kukwepa fedheha kwa IGP ambaye naye alikuwepo wakati wa ukamataji wake na alikuwa ni sehemu ya mashahidi mahakamani. Na kwa kuwa ameshinda kesi, basi inalazimika arudishiwe nafasi zake zote. Jambo moja ambalo ni kweli kabisa, tangu wakamatwe na polisi na wengine kujiua, matukio katika msitu wa Sauheli yalipotea. Kazi anayopewa kuwaua Sesi na Mwalimu Halidi pamoja na RPC, Kasasa alifurahia sana kwa sababu itamlinda na yeye mwenyewe. Alikana kabisa kuufahamu uhusiano wa Halidi na Sesi kwa mkuu wake wa kazi. Hivyo kukamilisha zoezi hilo mapema kutamsaidia kumsafisha kabla ya Sesi kupewa nafasi ya kujieleza kwa ofisi kuu. Anaelekezwa kazi hii anatakiwa kuifanya haraka sana katika kipindi kisichopungua wiki mbili, awe tayari ameimaliza. Na asimtumie mtu yeyote yule. Ikitokea amemtumia mtu katika mpango huu wa kuwaua watu hawa, basi ni vizuri na huyo aliyetumika kuuawa mara moja baada ya mpango kukamilika. Ofisi haijui kama hata yeye Kasasa aliufahamu uhusiano wa Sesi na Halidi. Kuficha ukweli huu, alikitupa kitambulisho ambacho walipewa mara ya kwanza na ofisi yao kumtafuta bwana huyo. Alihakikisha kila kitu ambacho kingeweza kumuingiza kwenye kasheshe hili anakipoteza. Wakati anapewa maagizo haya kuwaua Sesi na wenzake, muda wote alikuwa na furahi moyoni. Lakini alijikaza kisabuni na kudanganya kuwa wametoroka baada ya kesi ile. Ofisi ilimuahidi cheo kikubwa sana iwapo atafanikiwa kulifanya jambo hilo peke yake.
Kasasa, jitahidi sana uwe makini. Yule bwana sio mtu wa kawaida. Umeona namna ambavyo alivyomaliza mwenzako Mbokwa?
Ndiyo mkuu, nitajitahidi sana.
Unaweza kuuona unyeti wa kazi hii sasa. Nimekuita hapa peke yako. Kikao cha watu wawili katika idara hii, tafsiri yake ni kwamba kazi ambayo unaifanya ni kubwa sana na umeaminika kwelikweli. Na mimi ukiiweza kazi hii, nataka nikupandishe cheo ukafanye kazi Ikulu, ili upumzike sasa badala ya kuhangaika miaka mingi sana. Kwa hiyo mafanikio yako yapo mikononi mwako.
Sawa mkuu.
Hivi kina Sesi bado kwenye simu hawapatikani, si ndio? Na hujapata kujua walipo?
Sikuweza kuwapata mpaka sasa, lakini watakuwa wametoroka. Nitajitahidi sana ndani ya siku hizi mbili kujua walipo mzee, ili niwamalize kabisa, lakini nahisi watakuwa wametoroka hapa nchini.
Hata kama wamesafiri, utawafuata huko huko na kuwamaliza. Sitaki kabisa uonekane wale, kwa usalama wa taifa hili na nchi kiujumla.
Wameidhalilisha mno taasisi yetu. Yaani unaenda kuolewa na mtu uliyetumwa kumpeleleza. Wapelelezi wa siku hizi bwana ni kunguni kabisa. Mbwa mno. Hamjui dhamana kabisa kazi hii.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Hata mimi pia walinificha na sikujua kabisa kama wana mahusiano ya kimapenzi. Nisingeweza kabisa kukubali hilo.
Yaani nyinyi hamjui tu. Lakini ukiangalia kwa undani, mapenzi ya Sesi ndiyo ambayo yamesababisha Dr. Mbokwa kuuawa na ndiyo ambayo yamesababisha tushindwe kesi hii. Alafu watu hao hao wanajipongeza kwa harusi. Huu ni upuuzi kabisa. Na upuuzi huu hauwezi kutokea mimi nikiwa hai. Labda msubiri niondoke.
Alizungumza kwa kufoka na macho yakiwa mekundu kabisa kuonesha hasira zake.
Sawa mkuu.
Aha, niambie sasa. Bajeti ya kazi hii ninayokupa ni shilingi ngapi?
Ni yoyote tu mkuu.
Yoyote? Yoyote ni kitu gani sasa?
Anauliza kwa upole baada ya kuiona hofu aliyokuwa nayo Kasasa. Alimuangalia na kisha kuandika karatasi iliyosomeka, Please put 20 million Tanzania shillings to this bank account, special duty. Account name Noah Kasasa. Anaendelea kusema kwa sauti ya chini kabisa.
Nenda kwa mhasibu kampe kikaratasi. Na wewe kesho uondoke, sawa?
Sawa mkuu.
Kasasa alianza kuondoka, lakini hajafika hatua tatu aliitwa tena na bosi wake.
Hebu njoo, njoo Kasasa. Weka saini yako hapa.
Afisa alimwambia na kumpatia karatasi inayoonesha kiasi cha fedha na jina lake mbele, ambapo anatakiwa kusaini. Sasa tunarudi kwa mhandisi aliyefukuzwa kazi.
Ah? Mama Ana, hebu njoo. Mama Ana, hebu njoo uone hapa. Heye.
Mhandisi aliyefukuzwa kazi anamuita mkewe huku akiwa ametoa macho kwenye simu.
Nini tena mme wangu?
Alijibu huku moyo ukiwa unamwenda mbio, akihisi mumewe kagundua ukweli.
Ah, aise, hebu twende ndani mbio mke wangu nikuoneshe.
Mke akaanza kuwaza kwamba yule Mzambia alimrekodi wakati wamelala pamoja. Alianza kujuta kwa nini amempa simu ile bila kuangalia.
Mungu wangu, nisaidie jamani Mungu.
Akusaidie nini? Eh? Akusaidie nini? Ina maana mke wangu, na wewe pia uchafu huu umefanya.
Hapana mme wangu, hapana. Nitakwambia ukweli wote mme wangu. Sikufanya naye kitu chochote kweli vile niamini.
Wewe mbona sikuelewi? Umekuwa ni muuaji siku hizi.
Huku mke akitetemeka na kurusha-rusha miguu yake kama wafanyavyo Maasai wanapotaka kupandisha mori katika hatua za awali.
Wewe mbona sikuelewi? Hebu angalia hii video hapa. Ni nani huyo?
Hapo moyo ulizidi kwenda mbio huku akiwaza amdanganye nini mumewe. Alipokea simu ile huku akipiga magoti. Mara ya mwisho kumpigia magoti mumewe ni siku aliyomvika pete ya uchumba, na leo ni mara ya pili. Mumewe anapatwa na wasiwasi kidogo, lakini haushindi furaha aliyokuwa nayo baada ya kuiona video ile.
Ha? Mama yangu we. Hii si ni sura ya marehemu Diwani Ngoroto hii mme wangu? Huyu mwingine si ndio yule mwalimu wa Kipagamo anaitwa nani?
Hey, anaitwa Halidi. Sasa mke wangu, nimerudi kazini. Nimerudi kazini. Nimerudi kazini. Lazima nirudishwe kazini mke wangu. Huyu Ngoroto ndiye aliyenifukuzisha kazi. Kumbe ni muuaji na mwizi tu. Sasa hii video ikifika sehemu sahihi, lazima nirudishwe kazini.
Lakini mme wangu, utaipeleka kwa nani hiyo video? Usije ukapata na matatizo mengine makubwa baba.
Matatizo gani mke wangu, eh? Matatizo gani nitayapata?
Mimi nakushauri tume wangu, ukiulizwa ni wapi ulipopata hii video, kwa sababu haionyeshi nani aliyerekodi. Ukiambiwa ni wewe, je, mume wangu?
Ila kweli mke wangu, sasa tunafanyaje? Unajua hii video ndiyo ambayo itanirudisha mimi kazini, kwa sababu ikivuja itaonyesha kwamba yule diwani kwa uchafu huu hakuwa na uhalali wa kuyasema yale yaliyosababisha kufukuzwa kazi.
Mume wangu, ni hivi, humu ndani ya simu si kuna line humu? Tumia line hiyo hiyo kuwatumia watu kwa WhatsApp, alafu hiyo simu itupe. Yaani hifadhi namba za watu ambao unataka wajue au kuiona hiyo video kwenye simu, unawatumia kwa WhatsApp. Na naomba mume wangu, kazi hiyo usifanyie hapa, kaifanyie mbali sana na hapa nyumbani, maana jeshi la polisi linaweza kusadifu mahali alipokuwa simu iliyofanya kazi ya kutuma video hiyo. Na ukishatuma hiyo simu, kaitupe hata mtoni huko baada ya kuizima. Sawa mume wangu?
Yes, nafikiri hilo ndio wazo zuri sasa. Wacha nitoke.
Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.